Kipekee namshukuru Mungu kunipatia nafasi ya kusimama kwa mara ya kwanza tangu nimezaliwa. Moyo wangu ulijawa na furaha sana sana. Kwa hiyo ninafurahi sana kuwaona, lakini kanisa letu lina ukarimu, tunatamani kuja wakati mwingine, nitafurahi zaidi. Kwa kweli karibuni sana. Wakati napoendelea hapa, namuona mama mchungaji anakuja, naye nitamuona. Huyu ndio mama mchungaji Mmashi, nashukuru Mungu tunatumika wote hapa, na ni miaka michache tu tangu tumekuwepo katika jiji la Mwanza. Fika mwaka huu mwezi wa 10 tarehe 4 ndio tunafunga miaka 4 kwa Mwanza. Tunapoona kwamba mnakuja kwetu tunajisikia vizuri, tumefarijika sana sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Sulemani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu.
Mjue sana Mungu wa baba yako ukamtumikie.
Yote ya fikira, ukimtafuta ataonekana.
Mjue sana Mungu ili uwe na nini? Ili nini? Uwe na amani. Alafu ukishamjua Mungu amani ikaja, ndipo mema yatakapofanya yatakapo. Okay, tafsiri yake ni nini? Kumbe huwezi ukapata mema. Mwambie amevipataje? Alianzia kwenye magoti. Alafu ndio kisha akafanya akampata. Haya. Mjue Mungu ndipo kisha uwe na amani. Alafu kisha kuwa na amani ndipo mema Huwezi ukavuka stage ili uwe na amani, ili upate mema, lazima ujue Mungu. Mathayo 6 ule mstari wa 30 kama na 6 kama sijakosea. Biblia inasema Yesu anawaambia wanafunzi wake, utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki na hao wengine yote mtafanya mtazidishiwa, kwa sababu mwana wa Mungu anafahamu mnayohitaji.
Na hayo mengine yote.
Si ndio anasema hivyo au ni mimi? Anafahamu mnayotaka. Mungu anaelewa, anaelewa unataka hela, anaelewa kabisa unataka hela, anaelewa unataka mke, anaelewa unataka mume, anaelewa unataka watoto, anaelewa kila kitu. Biblia inasema Mungu anajua kila kitu. Sasa kama anajua kila kitu, kuna mahali anatamani usijue kwanza Mungu, umtafute yeye, umjue yeye. Angalia Mungu anamwambia, angalia Selemani kwenye nyakati ambapo anasemaje? Akwamba anaambiwa Selemani, mjue sana kwanza Mungu wa baba yake. Mungu wa baba yake ni Daudi, kwa sababu Daudi aliishi katika namna ya kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Selemani kuna wakati ilifikia hatua alikengeuka. Kwa hiyo watu wanamjua sana Mungu wa baba yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuna baadhi ya vitu huwezi ukapokea mpaka umemjua Mungu kwanza. Come on, come on. Unatafuta hela, unatafuta hela hujui utaipata wapi. Wekeza kwanza kwenye kumtafuta Mungu kwanza. Ili Mungu atakapokutazama unataka hela, ajue kwamba kweli